Mtazamaji, tangu mwaka 1978 ambapo baadhi yetu tulikuwa hatujazaliwa, chama cha KANU kimejisitiri uongozini kwa kuwa na mgombeaji wa urais maalum ambaye alikuwa ni rais mstaafu Daniel arap Moi. Lakini kufikia mwaka wa 2002 wakamnadi naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta ili kupeperusha bendera ya urais na chama hicho kikashindwa. Na kuanzia mwaka wa 2002 chama cha KANU kilisalia tu kuunga mkono wagombea urais kupitia vyama vingine mbalimbali. Na sasa katika mwaka huu wameunga mkono Musalia Mudavadi. Haya yote mtazamaji, katika juhudi za kuimarisha upya sura ya chama hiki chenye umri wa miaka 53. Je, chama cha KANU kitafaulu kurejea tena katika ramani ya uongozi kupitia miungano ama muungano wake na wa Musalia Mudavadi kupitia chama cha UDF?
Chama cha KANU licha ya historia yake iliyojaa patashika za kidemokrasia kitakumbukwa kwa kukuza taifa hili kupitia kukabiliana na sera za ukoloni tangu kilipobuniwa mwaka wa 1960. Lakini baada ya kutawala taifa kwa miaka 42, KANU ilikabiliwa na wimbi la upinzani. Wanasiasa kutoka chama cha Ford katika mwaka wa 91 wakashinikiza kufutiliwa mbali kwa mfumo wa chama kimoja kuruhusu vyama vingi.
Ili tuone hawa walio katika siasa, wale walio watumishi wa serikali, sisi tuseme kwamba tufungue, tuondoe ile section ya katiba ya Kenya ya 2A.
KANU ikakubali. Lakini licha ya uchaguzi wa mwaka 1992 kuwa wa kwanza wa vyama vingi, mgombea urais wakati huo rais mstaafu Daniel arap Moi wa KANU wakashinda kutokana na mgawanyiko wa upande wa upinzani.
Mimi Daniel Toroitich arap Moi naapa kwamba nitafanya kazi zangu za urais.
Kufikia mwaka wa 97, KANU ikanusurika tena kwa wanasiasa wa upinzani wa Ford kugawanyika tena. Rais Kibaki akiingia DP, Raila na kijana wa Malwa kukosana katika Ford na kuunda NDP na Ford Kenya mtawalia. Lakini kufikia mwaka 2002 viongozi hao wa upinzani waliungana na NAK, muungano wa Rainbow, ikawa dawa ya kukomesha utawala wa chama cha KANU.
Mzee Uhuru Kenyatta.
KANU walijaribu kumnadi Uhuru Kenyatta kama mgombea urais, lakini Rais Kibaki akatoa uongozi.
I accept the choice of the people, and in particular, now concede that Mr. Mwai Kibaki will be the third president of the Republic of Kenya.
KANU ikajipata katika nyanja tofauti, ile ya upinzani. Na katika uchaguzi wa mwaka 2005, huko vyama vikitafuta wagombea wa rais, KANU ilikuwa iking'ang'ana nyota yao ing'ae tena. Kiongozi wa KANU, rais mstaafu Moi, akamuunga mkono Rais Mwai Kibaki kuongoza kwa muhula wa pili.
Kibaki aendelee.
Yesu wapi nduru ya Gideon Moi?
Na sasa tumefika katika uchaguzi mkuu mwingine. Tumesalia na takriban wiki 9. KANU haijatoa mgombea urais baada ya aliyekuwa mgombea wao mwaka 2002 Uhuru Kenyatta kuasi na kuunda chama cha TNA, ila kura yao imemwendea Musalia Mudavadi. Je, chama hiki chenye miaka 53 kitajinasua kutoka ukingoni kupitia mgombea urais Musalia Mudavadi au kitasalia chombo chenye kumbukumbu tele za historia ya demokrasia humu nchini tu? Isabella Kituri, KTN Leo.